Maombi ya saa 8 usiku. Maombi ya saa 8 usiku. Ni kwa nini saa 8 usiku ukawa ni muda wa maombi? Katika imani tuna mida ya aina tatu ambayo ni mida ya kimaombi hasa kwa nyakati za usiku. Tuna muda ule ambao unataka ulale, ni muda wako mzuri wa maombi, lakini pia tuna muda wa saa 6. Saa 6 ni muda ambao majira yanabadilika. Majira yanapobadilika unaingia usiku wa manane. Kwa hiyo pale panapobadilishwa majira, adui pia huwaga anawekaga misingi yake, anawekaga vitu vyake, anawekaga mambo yake. Kwa hiyo ni muda pia wa mapambano, kwa sababu ndio majeshi yanatoka, yanakotoka, yanaelekea kwenye vilinge vya vita au kwenye madhabahu au kwenye watu ambao anataka pambane nao. Lakini pia tuna saa 8 usiku. Huu ndio usiku wa manane, saa 8, saa 9, saa 7, saa 8, saa 9. Yaani kuanzia saa 6 hapo panakuwaga panahitaji nguvu ya kimaombi. Na maombi ya wakati huo ni maombi yenye nguvu. Ni maombi ambayo mtu anapoomba utaona we mwenyewe kwanza kuna utulivu mkubwa, lakini pia utaona kama kuna hali ya kuwasiliana na Mungu. Utasikia kama kutetemeka, machozi kukutoka, utasikia nguvu ya Mungu inakujilia, unasikia Mungu anakufunulia hiki na kile, unaomba hiki na kile, vile Roho anakuongoza. Kwa hiyo ninakusihi kama hujawahi kufanya maombi hayo, jitahidi. Na sio rahisi kuamka. Wakati mwingine unaweza kuamka, lakini kitendo cha kutoka na kuingia kwenye maombi sio kitu rahisi. Kitendo cha kutoka na kuingia kwenye maombi sio rahisi. Muhimu sana, jitahidi kama huna sababu za kulala, basi uinuke, usilale, alafu ndio ukawa unaomba. Jitahidi ukae au upige magoti au tembee tembee kulingana na vile ambavyo huwa unaona wepesi wa kuhudumiwa na nguvu ya Mungu. Wakati mwingine baada ya maombi haya ambayo ni mwongozo, jitahidi unaweza ukaweka wimbo wa kuabudu taratibu, ukawa unakusindikiza, na kama uko na radio ya kukusaidia au simu ya kusaidia wimbo wa kuabudu, wewe mwenyewe tu basi unaweza kaendelea kumsihi Bwana, kumkaribisha Bwana. Unaalika uwepo wake, unaalika nguvu yake. Utaona uwepo wa ajabu sana ukishuka karibu na wewe. Baba Mungu, nasema asante kwa ajili ya wakati huu wa maombi. Tunafungua anga la maombi ya usiku wa saa 8. Baba, nakamata majira haya, nakamata mkuu wa anga, nakamata kila ambacho kinazuia maombi kupenya na kiondoa kuanzia sasa. Ninaondoa ewe shetani unayejihudhurisha katikati ya maombi, unayeweka uzito, unayefunga watu wasielewe, watu wasiombe. Ninakataa. Wakati mwingine wakati wa maombi kama huu kunakuwa kuna pepo ametumwa, yeye kazi yake kukausha sauti, kukausha maneno, kuondoa maneno, kukuondoa nguvu ya kuomba. Unasikia unataka ukate tamaa, unasikia unataka uache kuomba. Achana na hiyo roho, kataa, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, jitie nguvu, jitie nguvu. Mungu akusaidie, Mungu akupake mafuta na kuombea nami Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Kila uzito tunaukataa usiku wa leo. Tunaondosha madhabahu za uzito kwa jina la Yesu. Tunaondosha madhabahu za kipepo kwa jina la Yesu. Roho za uzito ondoka, roho za uzito ondoka, ondoka uzito, ondoka uzito kwa jina la Yesu. Fungua anga, fungua anga, fungua malango ya maombi. Anza kuomba sasa, anza kutiririka, anza kuomba. Pokea nguvu, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi. Tunafungua maombi ya usiku wa leo, usiku wa manane. Tunakataa kila nguvu za giza zinazojipenyesha katikati ya usiku wa leo. Nakataa kila madhabahu ya kipepo, roho za kichawi, roho za uharibifu, roho za unajimu na mizimu. Ninaharibu kwa jina la Yesu. Roho za mafatilizi na uharibifu, wacha zikuachie kwa jina la Yesu. Nafungua anga lako la maombi, nafungua wepesi wako wa maombi. Pokea nguvu ya kuomba, endelea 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 kuomba. Malango ya maombi yanafunguka sasa, wepesi wa kuomba unafunguka sasa. Utaona Bwana anakupa connection ya kuomba, utaona ile nguvu na mtiririko wa maombi unaanza kujaa, unaanza kujaa kwenye kinywa chako. Roho Mtakatifu ashuke mahali hapo. Tunakualika Roho wa Mungu unayetusaidia kuomba vizuri, tusipoweza kuomba, tusipoweza kutamka, katika jina la Yesu. Tunakualika Roho wa Mungu, tunakualika usiku wa leo, tunakualika usiku wa leo, tunakualika Roho Mtakatifu, na kualika Roho Mtakatifu, shuka pamoja na maombi haya, shuka pamoja na maombi haya, shuka Roho wa Bwana, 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uliyeahidiwa, uliyesukumwa ndani yetu, uliyeingizwa ndani yetu, sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya Pili, na kupokea roho, na kupokea roho. Pokea roho mahali ulipo, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kuomba usiku wa leo, pokea nguvu za kimungu, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba. Mungu ajibu maombi yako. Pokea wepesi, pokea wepesi, pokea wepesi, pokea wepesi. Malango ya uzito yaachie, roho za uzito ziachie, roho za uzito ziachie. Pokea, pokea, pokea kuomba, pokea kuomba. Mungu afungue kinywa chako, afungue ulimi wako, afungue maneno yako. Omba, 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 usione kawaida. Shetani ni muongo, anakupa uzito, anakupa uchovu. Kataa hiyo roho ya uzito, kataa roho ya uchovu, kataa, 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 kataa kubaki hapo hapo, kataa kuishia hapo hapo kimaombi. Endelea kuomba, songa mbele, jitie nguvu, jitie nguvu, endelea kupambana, pambana, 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 pambana kimaombi, pambana kimaombi. Iko nguvu ya Bwana, upo mkono wa Bwana unakusaidia, iko neema Bwana inakusaidia. Mungu anakutetea, Mungu anakutetea. Utaona maadui zako wanaibika mbele yako, utaona vilivyokuwa vinashindikana vinaenda kuwezekana. Yale mahitaji yako na maombi yako mbele za Mungu, Mungu anaenda kuyajibia sasa. Mungu anaenda kuyajibia sasa, anaenda kuyajibia sasa, anaenda kuyajibia sasa. Utaona majibu ya kiungu yanateremka pamoja na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Arapakatabarayando, kwa jina la Yesu. Uwepo wa Bwana na ushusha, nguvu ya Bwana na ishusha. Bwana akamate maneno yako, akamate kinywa chako. Na mpiga pofu shetani, na mpiga upofu shetani anayesikiliza maombi haya, anayeharibu maombi yako, anayevuruga mipango yako katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinyamaze kimya, nguvu za giza ziwe kiza, ziwe uterezi kwa jina la Yesu. Kila adui yako ashindwe kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu aweke ulinzi pamoja nawe, Mungu akutetee. Omba, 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 jitie nguvu, endelea kuomba. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Pokea neema maombi, pokea, pokea, pokea msukumo, pokea msukumo wa kuomba usiku wa leo. Songa mbele kimaombi, hivyo hivyo Mungu anakusikia, hivyo hivyo Mungu anakusikia. Hayo unayoyaomba Mungu anayasikia, Mungu anayasikia, Mungu anayasikia, Mungu anayasikia. Repe kataparadia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kusonga mbele kimaombi, endelea kuomba. Mungu anasikia, Mungu anakusikia, Mungu anakusikia. Iko nguvu na neema, uko uwepo wa Bwana unashuka pamoja nawe, unashuka pamoja nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea msukumo wa maombi, pokea msukumo wa maombi, pokea msukumo wa maombi, pokea msukumo wa maombi. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kualika maombi haya, endelea kualika uwepo wa Bwana. Mahitaji yako Mungu ayajibu, mahitaji yako Mungu ayapokee. Mungu apokee mahitaji hayo, hayo unayoyazungumza yasikiwe na masikio ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuombea na kukutabilia ukashinde, Mungu akakutetee, ukapokee sawa na haja moyo wako. Pokea wepesi, pokea amani, uzito wote uondoke katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba vile Roho wa Mungu anakuongoza kwa jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa neema hii. Asante Bwana Mungu kwa upendo wako. Asante Mungu, unatuwazia mema majira yote, wewe umekuwa ni Ebeneza maishani mwetu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu anaendelea kusema na wewe. Endelea kuomba vile Roho wa Mungu anakuongoza. Endelea kuomba usiku wa leo. Kamata usiku, omba kama ni nusu saa, kama ni saa, omba, omba. Hata baada ya maombi haya endelea kuomba. Unaweza karudia tena au kaendelea kuomba.